Hii ni Mtoro TV.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam.
Naam, bado tupo masokoni mkoa wa Dar es Salaam kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni Mtoro TV, na hapa tuko katika soko la Tandale. Baada ya kutoka katika soko la Mabibo, tuko katika soko la Tandale. Tumekuja kuzungumza masuala mazima ya kufuturisha, masuala mazima ya futari, na hapa nimeshika muhogo kama unavyoona, na hawa ni wachuuzi wa mihogo. Mmoja ya mfanyabiashara wa mihogo nimekutana naye hapa, ambaye tutazungumza naye masuala mawili matatu. Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari zako na wewe?
Alhamdulillah. Kabla ya yote, kwanza waitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Ali Salumu Sekamba.
Ali Salum Sekamba.
Sekamba. Naam.
Hali ya biashara ikoje hasa katika soko hili la Tandale? Kwa sababu tumezoea soko hili linafurika miogo. Kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tunaona tumebakisha masaa kadhaa tu tuelekee katika mfungo. Hali ikoje?
Hali ya mihogo kwa kweli kwa sasa hivi hali sio nzuri, kutokana tunataka tupate utaratibu tena, watuongezee juhudi ili tupate futari ya kutosha. Ile kwa sababu leo ndio kwa sababu tunaanza kwa kesho, bado hatujajua kama utaratibu utakuwepo vipi, lakini nia yetu kubwa haswa tunahitaji vile vile futari ziongezeke.
Lakini mzee ndio. Lakini mzee Sekamba, unasema hali sio nzuri hapa katika soko la Tandale. Huoni unawakatisha tamaa walaji kwa sababu wanategemea soko hili la Tandale watu waje kununua mihogo, na unasema hali sio nzuri na Ramadhani ni kesho.
Ewa, Ramadhani ni kesho, nimezungumzia kutokana na leo, lakini vile vile juhudi itafanyika kutokana na mzunguko wa biashara za futari ya mihogo. Basi nina imani watu lazima kuja ni masokoni, ni lazima waje kwa wingi, kwa sababu mwezi mtukufu unahitajika futari. Futari mihogo, futari viazi, futari magimbi, futari mbatata, mchanganyiko wa futari huwa zinakuwepo. Isipokuwa tunachohitaji vile vile tupate juhudi tena vile vile za iongezeke katika bidhaa hizi za futari.
Iongezeke. Lakini wewe kama mmoja ya mfanyabiashara wa mihogo, haikutishi hali hii kuona kesho Ramadhani, leo mzigo sio ule ambao tuliozoea, mzigo sio mwingi kiasi hicho?
Kwa sababu hizi leo ndio kama hivi, lakini kesho nina imani patakuwa vizuri.
Kesho patakuwa vizuri.
Kesho patakuwa vizuri, bidhaa zitakuwepo, mihogo itakuwepo, hata na magimbi na viazi itakuwepo.
Na ndio. Na mfumuko wa bei labda utakuwa uko vipi? Kwa sababu tumeona kule Mabibo wana bei zao kwamba kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunauza hivi kwa sababu kule shamba pia wametupandishia bei. Hapa upande wa Tandale mfumuko wa bei wa mihogo ambapo wewe ndio biashara yako, unaionaje itakuwaje?
Kwa kweli mfumo wa biashara ya mihogo, bei hakuna za kuzungumzia, bei imekuwa iko chini, hapana. Kwa sababu uko shamba kwenyewe inapotoka ni mbali, alafu kuja hapa mjini gharama zake zinakuwa kubwa. Kwa hiyo lazima biashara ya mihogo bei zake lazima zisimame. 2000, 3000, 5000, 10,000 ni jambo la kawaida kutokana na mfumo wa bidhaa kupatikana kwake, sio kiurahisi.
Na unawaambiaje sasa walaji hawatakosa futari, kwa maana futari haitokuwepo moja kwa moja hapa katika soko hili la Tandale?
Walaji futari itakuwepo kwa kila siku, wasikate tamaa kwa sababu kutokana na bidhaa inakuwa bei kali. Hapana, kuna za bei nafuu vile vile, mtu na bei nafuu anapata, wa bei kidogo iliyochangamka anapata, hawezi kukosa kufuturu kwa sababu bei bidhaa zinakuwa za bei kali sana.
Sawa. Hapa katika soko hili la Tandale sasa, nini neno lako? Umesema kwamba futari itakuwepo, lakini sasa watu wanahitaji zaidi iwepo hapa maeneo ya Tandale, kwa sababu wakazi wa maeneo haya, kuna mmoja nimeongea naye muda mfupi uliopita amesema kaja kuchungulia anaona hakuna futari. Unawaambiaje hawa wakazi wa karibu wa maeneo haya?
Hao wakazi walikuwepo maeneo haya, mimi ninachowaambia wasiwe na uoga, wasiwe na hofu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa neema. Kwa hiyo bidhaa zote ziwa zitapatikana. Leo wanaona ni kweupe, lakini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu analeta neema zake. Tupo pamoja kama kawaida na mwezi wetu mtukufu, na futari zitapatikana.
Futari zitapatikana, hazitokwisha.
Futari zitapatikana, hazitokwisha.
Basi nikushukuru sana mzee Sekamba.
Naam.
Ndio nilikuwa na mzee Sekamba hapa katika biashara yake hii ya mihogo. Unaona muhogo kama huu, muhogo mzuri kabisa unapatikana kwa mzee Sekamba hapa maeneo ya soko la Tandale mkoa wa Dar es Salaam huu. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari kutokea Mtoro TV, lakini tutaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti wanaohusika na futari kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Toba, mwezi wa haki, mwezi wa kuchuma, mwezi wa kuvuna. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tumebakisha masaa machache tu kuelekea katika mfungo huo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, tunazungumza na wafanyabiashara mbalimbali hasa wa jiji hili la Dar es Salaam, na nimekutana na baba yangu hapa katika soko hili la Tandale hapa kwa wachuuzi wa miogo na vitu vingine vingi vinavyohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hasa tutazungumzia miogo. Baba, habari yako?
Habari njema.
Unakwenda kwa jina gani?
Mimi naitwa Michael Rafael Kidakule, ni katibu mkuu wa soko la Tandale, lakini pia ni mfanyabiashara mbalimbali kwenye soko hili ikiwepo mihogo na biashara zingine.
Katibu manake mtendaji mkuu wa soko hili.
Yeah.
Nimefurahi sana kuzungumza na mtendaji mkuu wa soko hili. Lakini sasa tunaelekea katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Tumebakisha masaa machache hapo kuelekea katika siku ya kesho, na hapa tunaona hali ya miogo kama hii ambayo tunaiona. Hali ikoje? Labda kama wewe katibu unaona kuna miogo labda iko njiani imekwama au hali ikoje? Kwa sababu tunajua futari kuu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wengine ni magimbi, wengine ni mihogo, na mihogo tunaambiwa hapa inapatikana kwa wingi, na sisi tumekuja tumeona hali ilivyo. Kwa upande wako wewe kama katibu unalizungumziaje?
Kwanza mimi niseme nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametufikisha wakati huu tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni funga kwa maana ya toba, kila mtu awajibike kwa nafasi yake kwa kumkumbuka maelezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa biashara tunazozifanya hizi za mihogo, viazi, ndizi, kiukweli kwa sasa kunakuwa na mabadiliko kidogo. Mabadiliko haya hayaepukiki, ni kutokana na uhitaji mkubwa kwa sasa kwa vyakula hivi tunavyoviuza ambayo sasa ni futari. Lakini pia si wakati halisi wa mavuno kwa wingi kwa mazao haya. Kwa hiyo kupanda kwa bei sio tu kwa sababu ya Ramadhani, ni kwa sababu mazao haya msimu huu si msimu wake halisi. Kwa hiyo mashambani nako yamepungua. Kwa hiyo ongezeko utakaloliona hapa, sababu kubwa zinatokana na hili. Lakini pia uhitaji na matumizi makubwa ya mihogo kwa sasa, viazi, magimbi, mihogo, ndizi ni mkubwa kuliko wakati mwingine. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima bei kidogo, na mkulima naye lazima tumsukume
Tunaambiwa mwezi wa kuvuna, kila mtu anavuna anavyojaliwa.
lakini tuvune vyote,
Tuvune thawabu.
tuvune na pesa. Kwa hiyo hatuwezi tukaepuka ongezeko la bei, lakini sio kubwa, ni ongezeko la kawaida sana kwa hali ya sasa hivi.
Sawa, ongezeko la kawaida. Lakini unawaambiaje walaji sasa hao wa mtaani ambao wafaidikaji wa chakula hichi cha mihogo, viazi na vitu vingine, kwa sababu umesema kwa mwezi huu, kwa msimu huu kidogo umekuwa dhaifu, umekuwa havipatikani sana. Unawaambiaje sasa walaji hao ambao wanahitaji hasa vyakula hivi kwa
Walaji nasema wakubaliane na matokeo madogo, mabadiliko ya bei kama wenyewe wanavyotambua kwamba mabadiliko lazima atakuwepo kidogo, mihogo yatabadilika kidogo, viazi vitabadilika, hata ukiangalia kwenye mchele nako hivyo vimebadilika kidogo, lakini sababu ya kubwa ndio hiyo niliyokuambia kwamba mazao yote si wakati wa kuvuna sasa, kwa hiyo yamepungua mashambani. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inachangia kidogo. Hii ni kwa wingi wa wahitaji wa futari ya mihogo, viazi na kadhalika. Lakini labda tuseme tu ili haya yaweze kupungua pungua, basi wakulima waongezeke na serikali iwatie nguvu wakulima hawa walime wengi zaidi, wasilikimbie jembe. Wanalikimbia jembe kutokana na sababu mbalimbali, mitaji hawana, alime jembe kwa mkono. Kwa hiyo serikali katika hili nayo itie mkono, iwape kampani hawa, iwakopeshe fedha za kutosha kwa ajili ya kilimo, sababu dhamana yao tusipeleke dhamana ya nyumba, tupeleke dhamana ya mashamba walio nayo, ili waweze kulima na chakula.
peleke dhamana ya mashamba?
Chakula kikiwa kingi, bei kinashuka chenyewe tu, wala hakuna mtu anayekulazimisha, kimekuwa kichache.
Ndio kweli. Tukiona bei imepanda ujue chakula kichache.
Kwa hiyo serikali tutie mkono, haijachoka, lakini iongeze nguvu kwa wakulima hawa ili kusudi vyakula viwe vingi, ili bei hizi tusiulizane.
Tumetoka katika soko la Mabibo muda mfupi uliopita, panatia moyo kwa sababu tumeona marori kwa marori yanaingizana kuleta futari ya magimbi na futari nyingine. Tumekuja katika soko hili la Tandale ambalo wewe ndo katibu wa soko hili, tunaona hatujaona bado kwamba kuna labda kuna mafurushi ya hivyo vyakula ambavyo vitaanza kutumika kesho. Unatuambiaje sasa kwa faida ya watazamaji? Vipo njiani vinakuja, kuna sehemu vimekwama au shida iko wapi?
Ni kweli vyakula hivi kama mihogo unavyoona hapa, Wingi wa bidhaa hii kwa soko letu la Tandale wanaanzia saa 9 usiku mpaka saa 2 ndio sasa kama hivyo unakuta watu wameshauza, unakuta kama unaona kweupe.
Kumbe sio kweupe, kumbe wameshauza.
Hapana, wameshauza wameondoka. Magari yanaanza kuingia saa 8, saa 9, saa 10, wanauza usiku usiku, wanaondoka. Lakini pamoja na sababu hizo, kuna sababu nyingine za kimiundombinu. Sasa hili ni swala la kuongea, tumeshajaribu kuongea na serikali kwamba hilo labda kidogo tupate wateja. Tuna kilio chetu Tandale, kwa kuwa sasa umekuja kwa ajili ya Ramadhani, ngoja tuzungumzie Ramadhani. Hili changamoto nyingine tutasema kwa wakati mwingine.
Sawa, kwa faida ya wanaotutazama na kwa faida ya wanaotumia hizi futari, unawaambiaje sasa soko hili halitaishiwa vyakula?
Kwanza niseme pembe zote za jiji la Dar es Salaam, karibu Tandale kumenoga. Kama unavyoona mama kafanya kazi yake hapa.
Amesababisha
Simfanyii kampeni, lakini tukisema mitano tena tutakuwa na kila sababu, kwa sababu kayafanya mambo mazuri.
hali inaonekana.
Kwa hiyo tuseme Tandale iko salama, Tandale iko shwari, mama ameupiga mwingi, tunalo soko la kisasa kama unavyoona, na tunahitaji wafanyi biashara popote walipo wasio na maeneo ya kufanyia biashara, karibu Tandale, wafuate taratibu, maeneo ya kufanyia biashara yapo, na wale wafutari na biashara zingine bidhaa zipo, hatupungukiwi na chochote.
We, Tandale hakuna njaa.
Hakuna njaa.
Watu watafuturu mpaka vitabaki.
Akiwa na njaa awe anachagua chakula, lakini hata akichagua atakipata tu moja anachokitaka. Kwa hiyo tuambie Dar es Salaam zima, karibu Tandale.
Basi ni karibu Tandale. Basi nikushukuru sana katibu wa soko, Katibu Michael kutokea katika soko hili la Tandale. Shukrani sana.
Asante sana.
Ndio, nilikuwa na katibu wa soko la Tandale, katibu mkuu wa soko la Tandale, mtendaji mkuu bimaana ya hivyo. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni Mtoro TV, naendelea kucomment, kusubscribe. Karibu katika ulimwengu wenye faida. Shukrani sana. Twende tukazungumzie masuala mazima ya kufuturisha, masuala ya iftari kuelekea katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hapo kesho. Bado masaa machache kabisa kuingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeingia masokoni kuonesha jinsi gani bidhaa za futari zilipo na jinsi gani maandalizi yake yanavyofanywa. Tumeenda kwenye soko mbalimbali, nadhani umeona hapo katika chaneli yako pendwa kabisa ya Mtoro TV. Naam, bado tupo katika soko la Tandale kuzungumzia futari ambayo hapo kesho tutaanza kufuturu rasmi, na tunazungumza na muuza nafaka mbalimbali, hatimaye tumempata. Lakini pia kikuu kabisa cha kuzungumzia ni swala zima la tambi, kwa sababu tumesema tunazungumzia futari. Tumetoka kwenye magimbi, tumekuja kwenye mihogo, hatimaye tumempata muuza tambi naye ambaye anapatikana hapa katika soko la Tandale. Kaka, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Mzima kabisa.
Mzima wa afya.
Unakwenda kwa jina gani?
Naitwa hapa almaarufu Linjenje.
Linjenje.
Linjenje almaarufu.
Hilo ndo almaarufu. Hata mtoto mdogo
Hata mtoto mdogo ukimuuliza hapa Linjenje, wote watakuleta hapa.
wote watakuleta.
Ehe.
Sawa. Kesho ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, umejiandaje kupokea?
Kupokea nimepokea kwa heri. Na nashukuru kwa uzima, tutaendelea na mfungo wa Ramadhani kuanzia kesho inshallah.
Sawa, lakini hali ya kibiashara unahisi mwaka jana ilikuwaje na mwaka huu utofauti wake unahisi utakuwaje? Kwa sababu kila kitu kina dalili, inawezekana kuna dalili ambayo imekufikia.
Dalili ya kibiashara zaidi kuna ugumu wa biashara hasa kwa kuna kwa wakati uliopita ugumu umekuja, lakini kwa msimu huu tunatarajia, hatujaelewa kwamba kinachokuja kitakuwa lipi, lakini kwa upandaji wa nafaka bei hasa tambi tunanunua sasa hivi kiloba ni shilingi 55,000.
Msimu huu kuna ugumu. Mwaka jana ilikuwa shilingi ngapi?
Mwaka jana ilikuwa 65,000. Mwaka huu shuka kidogo kwa 55,000.
Kwa mwaka huu manake imeshuka. Mwaka huu 55,000.
55.
Sawa, unawaambiaje wateja wako sasa ambao wanakuja kununua tambi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Zitakuwepo za kutosha?
Tambi zipo za kutosha. Ghala zote ambazo tunakonunua jumla tambi ziko za kutosha. Labda kwa wakati ujao, lakini kwa sasa hivi tambi zipo nyingi nyingi mno.
Sawa, ushaanza kupigiwa hodi za tambi kwa sababu mwezi ni kesho. Wengine leo wameshaanza kuchukua mifuko ya magimbi huko ambapo tumetoka ya kutosha. Wewe ushaanza kupigiwa hodi za kutosha hapa?
Tosha sio za kutosha. Ni wachache wateja wa tambi, ni wachache bado. Lakini tunatarajia kesho, kuanzia kesho inshallah, Mungu akipenda, mambo yatakuwa mazuri tu.
Kwanza kesho mambo yatakuwa mazuri.
Yatakuwa mazuri.
Basi nikushukuru sana Linjenje.
Na asante.
Sawa sawa, nilikuwa na Linjenje hapa hapa katika soko hili la Tandale. Twende tukaongee na wafanya biashara wengine wa vyakula mbalimbali vinavyohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nipo hapa katika ghara la Tambi maeneo ya Tandale hapa. Tumekuja kukuletea wewe update zote kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetoka Mabibo tumekuja Tandale, lakini hapa tumeingia Chobingo hapa katika ghara ya Tambi, pameandikwa Tambi Store. Nadhani tutakuwa tumefika mahali maalum kabisa kwa ajili ya vyakula vinavyoelekea siku ya kesho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Unakwenda kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina langu halisi ni Moses.
Moses.
Moses Palazzo.
Mmejiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na biashara hii ya tambi?
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Tumejiandaa vizuri kabisa.
Tambi inamaanisha zipo za kutosha, kwa sababu tumekuja hapa tumeambiwa tayari watu washazibeba nyingi sana.
Kwa kweli, kwa kusema ukweli, tambi tumejiandaa vya kutosha kuhudumia jamii nzima ya Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam. Na kufika sasa unaweza ukaona maeneo kama hivyo. Tambi zipo lakini kwa wingi kabisa kabla hata ya mwezi mtukufu kufika. Wateja wengi kutoka mkoani, nje ya mkoa, ndani ya mkoa washapata huduma sana na wanaendelea kufika mpaka hapa. Wengine mpaka kiwandani kabisa wanafika kupata huduma.
Wengine mpaka kiwandani. Unawaambiaje wana Dar es Salaam na nje ya viunga vyake kwamba hawatakosa tambi hata siku moja? Yaani hawatakuja hapa afu mkawaambia zimekwisha?
Hapana, haijatokea na haiwezi kutokea. Wateja wetu wanapata huduma kwa muda sahihi na kwa kadiri inavyowezekana na kwa wingi wowote wanaohitaji. Hawajakwama popote, na huduma zote za kupata tambi iwe wapi iwe wapi wanapata kwa muda mwafaka na kwa kiasi chochote.
Na tambi zenu zipo salama kiasi gani? Kwa sababu kuna malalamiko baadhi ya watu miezi ya Ramadhani ikifika wanasema tambi hizi tangu msimu uliopita ni zile zile, yani tambi zimekaa sana store.
Hapana, hapana. Tambi hazikai store. Unaweza nikakupa mfano kama nilivyokuambia, unaweza kuona. Na kwa sababu ya mwezi mtukufu unaweza kuona uzalishaji kipindi cha mwezi mtukufu unakuwa kwa wingi zaidi. Kwa hivyo ina maana sisi hapa huwezi kuta wiki moja mzigo umekaa hapa. Yaani wiki moja ni nyingi sana. Yaani mzigo unapofika unaondoka. Yaani unaweza ukaangalia hata batch number na nini ukagundua hilo.
Hizi sio tambi zile ambazo zenye wadudu, maana tambi
Hapana. Yaani tambi inakuja fresh kwa muda sahihi na inatoka sokoni kwa muda sahihi. Yes, haikai kabisa hapa. Yaani kikaa wiki moja hapa ukikuta mzigo umekaa wiki moja hapa basi labda unakuta unaishia kwa wiki hiyo unaishia.
na katika store yenu hapa hakuna reja reja, ni jumla tupo na reja reja pamoja.
Hapana, tunahudumia wateja aina zote. Yes, wanafika wateja ambao wanakuja kwa rejareja, wanafika wateja wa jumla, wote tunawapatia huduma, hatubagui.
Wote mnapatia.
Yes, tunawapatia wote.
Sawa, lakini kwa watu ambao hawajui labda mnapatikanaje, labda mitandaoni au hata namba za simu, kwa sababu inawezekana kuna watu wanahitaji tambi lakini hawajui wanazipata wapi na wamependezwa na hii huduma zenu, wanawapataje labda?
Okay, kwa uhalisia wanatupata wateja kwa kupitia kwenye mitandao zaidi. Unaweza ukaona hapa kwenye package yetu hiyo ina namba za simu, ina nini, ni rahisi zaidi kwa sababu ninaposema namba za simu wateja wengi wanapiga simu. Yes, lakini kwa eneo sisi tunapatikana, tunafahamika kama Jamili. Jamili ni kampuni ambayo ndo hivi tambi nayo, lishe na vitu vingi, dengu, unga wa dengu nini, ina vitu vingi, lakini kwa kupatikana tunapatikana Tandale sokoni. Tandale sokoni. Ukifika Tandale sokoni tumepakana kabisa. Tandale sokoni upande wa chini, Tandale kampuni iko upande wa juu. Yes. Tuko pembezoni na Tandale Market. Yaani kwa Tandale Market.
Kwa pembezoni na Tandale Market, Tandale sokoni kabisa.
Tandale sokoni kabisa, ukifika ukiulizia Jamili tu unapaona. Yes.
Sawa, unawaambiaje sasa watumiaji wakuu wa iftari ya tambi kuelekea katika huu mwezi mtukufu ambao tunauanza siku ya kesho? Nataka wewe kama wewe ambaye ni msambazaji wa hizi bidhaa za tambi, unawaambiaje walaji hasa wanaokuzunguka katika maeneo haya ya Tandale?
Nawaambia wakaribie sana, wajisikie vizuri, bidhaa iko vizuri, imeshiba. Yes, mwezi mtukufu kama hivyo imekaa vizuri bidhaa yetu. Imekaa vizuri kwa ujumla.
Basi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante, asante.
Shukrani sana. Ndio nilikuwa na Bwana Moses ambaye ni msambazaji lakini muuzaji wa bidhaa hizi za tambi kutoka hapa hapa katika maeneo haya ya Tandale. Mimi naitwa Kheri Mpingashari kutokea Mtoro TV. Asante.
Hii ni Mtoro TV.